Mamlaka ya kuzungumzia tiketi za Simba Sports Club. Na kama kulangua ni rahisi, na wenyewe wakalangue, na wenyewe si wana watu, na wenyewe wakalangue, na wakalangue, wamwambie Magoma na yeye alangue, si ndio mmiliki wa timu. Sasa mwisho wa siku lazima watu waheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na Simba Sports Club, hasa kwenye mipango ya hapa. Sisi tuna mipango wewe, hatuokoti okoti tu. Sasa wao mambo yameshakuwa magumu, na leo wamemchukua msanii gani?
Wamemwiba msanii wenu Meja.
Nani? Sisi niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Yaani sisi tunaweza tukaja kwenye Simba Day bila msanii hata mmoja na wana Simba wakaridhika bila mashaka hata kidogo. Sijui umeelewa eh? Yes. Na msanii tunaanza kumtumia sisi, tukimchoka ndio anakwenda sehemu nyingine. Meja Kunta ameshaimba sana kwenye Simba Day, mwaka huu tukaona hana jipya ndani ya Simba Day, na ndio ukweli, tukamwachia wao. Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Mwaka huu mtafaidi sana Viswahili kwa sababu nina tuzo eh. Kwa hiyo wao ndo mtu tangu ameimba Mamu mwaka 2020 mpaka leo hana nyimbo nyingine. Huko kote ni kupagawa ndugu zangu. Nawaambieni ukweli, huko kote ni kupagawa, hawana strategia. Mwisho wa siku basi leo mchukue huyu, leo mchukue huyu, kesho mchukue huyu, tamasha la mpira wa miguu, leo mchukue huyu, kesho njoo na speaker wanakatakata viuno pale, unahamasisha. Kwambia aibu sana.
Swala la kiusalama kesho Ahmed liko
Sawa, Ahmed.
Usalama umekamilika kwa 100%. Dar es Salaam iko salama kabisa. Eneo hilo wala halina mashaka shaka hata kidogo. Hakuna bugdha yoyote ambayo itapatikana. Watu wataingia salama uwanjani, watatoka salama.
Kwa ufupi Ahmed, ya mwisho kabisa, kesho watu macho yao yatupe kwa nani?
Tulikubaliana dakika 8, mmepitiliza. Mietunze maswali, tutaendelea kuhojiana.
Tutupe jicho kwa nani hasa kesho?
Timu nzima Simba kesho itakuwa ni balaa sana kaka.
Yule
Hatari. Wewe kesho utaenjoy, wewe wahi kuingia tu.
Semaji. Bwana, nataka kidogo tueleze kuhusiana na swala la Dulla Makabila kuonekana kama kwa mkubwa kwenye kuonekana kama mashabiki wa Simba walikuwa wakali kushikia tetesi kwamba Dulla Makabila atakuja kupanda kwenye jukwaa la Simba.
Hakuna mahala popote ambapo sisi tulimtangaza Dulla Makabila, ama kuna mahala tulitangaza?
Yeye mwenyewe aliposti kupitia status yake akisema kwamba
Siwaamini wasanii wewe. Hatukumtangaza popote Simba Sports Club, lakini inawezekana tulikuwa na dhamira na nia ya kutaka kumchukua, inawezekana. Lakini hata kama dhamira hiyo tuliyokuwa nayo, dhamira hiyo inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao ambao ni wanasimba hawamtaki. Watu wamelipa viingilio kuja kuangalia burudani, alafu ile burudani unaotaka kuwaletea hawataki, unafanyaje? Unaitoa. Yaani unataka kumpa mtu chakula, kile chakula hakitaki, unafanyaje?
ukiondoa nampa anachotaka.
Kwa hiyo hata kama mpango ulikuwepo wa kumleta Bwana Dulla, lakini huo mpango unakufa kifo cha kawaida kwa sababu wenye tamasha lao, narudia tena, kwa maana wanasimba hawataki hata kumuona. Kwa hiyo hakuna namna anaweza kuja. Sasa wewe mtu hakutaki, unakuja kumrudisha, unamrudisha na kitu gani? Lakini nitoe rai kwa wasanii. Najua haya matamasha ni big deal. Big deal kwa maana it's very good and huge platform ambayo mtu anaipata kwa ajili ya kujitangaza. Wewe mbona umezima kamera? Hauitaki chaji? Nasema kila siku mwe mna chaji. Sasa unakosa hii content hivi hivi. Na
Wamechoka. Watu wamechoka.
wewe chaji. Umechoka. Mikono inauma. Nunue stand hii. Mmenikata mudi.
Malizia.
Matamasha haya ni platform nzuri sana ya kujitangaza na vitu kama hivyo. Kila mmoja ana timu yake. Sasa ukiwa msanii jitahidi, sio uwe kati kati, utakuwa mnafiki. Yaani kaa na timu yako. Kwa mfano, nitawapa mfano tu mzuri. Kwa mfano Alikiba, hakuna asiyejua kama Alikiba ni Yanga mzuri tu. Sijui mmenielewa eh? Lakini wakati tunamchukua Alikiba kumleta Simba Sports Club, kuna mwana Simba yoyote ambaye aliwahi kuwa na mashaka?
Hakuna, kwa sababu kwa miaka yake yote akiwa nyuma mwiko Alikiba hajawahi kuwavunjia heshima wanasimba. Kwa hiyo wanasimba walikuwa tayari kumpokea. Wapo wasanii wengi tu ambao ni mashabiki wa timu A, lakini timu B wanamheshimu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ni vema wasanii tukaishi katika ukajitofautisha kati ya wewe kuwa msanii na shabiki wa kawaida. Kwa mfano Daudi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kuhusiana na Simba kwa sababu hautegemei siku moja Daudi Nyuma Mwiko kuja kuwa Simba. Au kwa mfano Godi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kwa sababu hautegemei Godi Nyuma Mwiko siku moja anaweza akaja Unyamani kuja kufanya fanya. Hao ni mashabiki. Kwa hiyo sisi lazima tuwe neutral hapo, kwa maana ya wasanii, sio sisi. Lazima uwe neutral hapo, ili ukipata kazi Simba unakwenda unafanya kazi, ukipata kazi Nyuma Mwiko unakwenda kufanya ya hivyo hivyo tu, hamna kazi ya maana kule, unakwenda kufanya. Sijui umeelewa eh? Kwa this is very important notes, watu wakaielewa kwa maslahi mapana ya career yao. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni Simba wa kulia lia. Ikifungwa Simba anagaragara kutoka hapa mpaka nyumbani kwao sala sala, lakini huwezi kumkuta anaisema vibaya pengine Nyuma Mwiko. Manake ni kwamba kuna siku anaweza akafanya kazi Nyuma Mwiko. Sidhani, lakini najaribu kuzungumzia mifano tu. Ni mifano tu. Kwa hiyo ni vema tukawa makini kwenye hilo ili ku maintain status za kibiashara. Ubaya ubwela.